Ndugu wananchi, tunafahamu kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, kutakuwa na uchaguzi mkuu nchini kwetu. Ninaomba sana wananchi wa mkoa wa Shinyanga, wale wote ambao wana sifa ya kupiga kura wajitokeze, waende wakapige kura ili wawachague viongozi ambao wanaona kwamba wataweza kuendesha nchi yetu, kuongoza nchi yetu. Lakini niwaombe wote ambao watakwenda kupiga kura, muda wa kupiga kura utaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Niwasihi sana wananchi wote wawahi kwenye vituo vya kupigia kura ili kuepuka msongamano ambao sio wa lazima. Kwa hiyo sisi tukifungua vituo vikifunguliwa, ninaomba wananchi wawepo ili zoezi la kupiga kura liweze kuanza. Vituoni kutakuwa tayari kuna wasimamizi wa uchaguzi, kwa hiyo wawahi watumie fursa hiyo waweze kupiga kura. Lakini niwaombe, baada ya kupiga kura wananchi wote warudi majumbani wakaendelee na shughuli zao kama kawaida. Naomba kuwahakikishia wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kuwa usalama utakuwepo wa kutosha. Kwa hiyo asiwepo mtu yoyote ambaye atajaribu kwa namna yoyote kuzuia wananchi wasiende kupiga kura. Niwahakikishie wananchi, wewe ukiona mtu anazunguka barabarani anajaribu kukuzuia, wala usirudi nyuma, kwa sababu usalama utakuwepo wa kutosha. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba watu wote wanaotaka kwenda kupiga kura watapiga kura na shughuli nyingine za kijamii zote zitaendelea kama zilivyo bila kuathiriwa na kitu chochote. Niwasihi wale wote ambao wanadhani wamejiandaa kufanya fujo yoyote siku hiyo, ninawasihi sana waache, kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba wananchi wetu siku hiyo watakuwa salama. Niwaombe sana, niwaombe sana na niwafahamishe kwamba yako maisha baada ya uchaguzi. Hii Tanzania ni ya kwetu, tuilinde kwa nguvu zetu zote na tusijaribu na asijaribu yoyote kufanya vitendo vya uvunjaji wa amani yoyote. Niwasihi sana vijana wetu wasitumike kujaribu kuharibu amani yetu kwa namna yoyote, namna yoyote. Tupige kura, turudi nyumbani, tuendelee na shughuli zetu. Matokeo yatatangazwa kwa mujibu wa sheria, na niwaombe wale wote ambao wanadhani kuna mambo fulani wanataka kufanya waache. Sisi tuko vizuri, tumejipanga vizuri kama mkoa kuhakikisha kwamba ulinzi